Celestine anazidi kuwa msichana ambaye anashangaza sana mtazamaji, sababu huyu msichana hata hana heshima, amuheshimu Saida. Najua Saida ndiye mama mwenye nyumba na amuheshimu. Yani huyu msichana amechukua kiburi akiwa na huyo boyfriend wake Mathew, wanaanza kumgombanisha Saida. Saida amefanya nini jameni? Mimi ningekuwa Tryone, jambo la kwanza ningefanya ni kuweza kufurusha hao wawili waende waanze maisha yao, sababu huwezi niambia uko kwa nyumba yangu alafu unajaribu kunionyesha kiburi wakati ambapo nimeamua kupata pia furaha yangu. Mtazamaji, tunajua vyema kabisa Saida wanapendana na Tryone na Tryone ana mpango wa kuweza kufanya harusi, lakini huyu ambaye ni Celestine, lile jambo alikuweza kumpendeza kwa sababu yeye alitaka wasiweze kufanya harusi ama mipango ya harusi isiendelee, sababu anaona kama haikuwa vyema, haikuwa vizuri wao kupanga mipango ya harusi wakati yeye alikuwa ametekwa nyara. Swali ambalo mi najiuliza, ndiyo Celestine ni wa maana, lakini harusi pia ni ya maana, maana tunataka tuweze kuona Saida akiwa na ile furaha. Huyu mama ameteseka jamani, mpate yale mapenzi, angalau wafunge ndoa na mzee Tryone. Lile ndilo jambo ambalo sisi tunataka kuweza kuona, tuweze kufurahia kama watazamaji. Lakini Celestine kuweza kuja pale anamgombeza Tryone, anamgombeza huyu ambaye ni Celesta, ni Saida. Lile jambo kwa kweli halikuweza kufurahisha, halikunifurahisha. Kama wewe lilikufurahisha, mimi kwangu halikunifurahisha. Maana mtazamaji, tunajua Saida ni mama mzuri, aweze kufanya harusi ambayo itapendwa, harusi tamu ambayo watafunga ndoa na mzee Tryone. Lakini huyu Celestine, mimi ningekuwa Tryone ningemtoa mbio na huyo boyfriend wake. Hata boyfriend yake hata aogope ako pale, kazi yake tu ni kujifanyafanya pale kwa hiyo nyumba, wakati ambapo unajua mtazamaji hafai kuwa pale, na achunge sana, sababu ameanza kumchokoza Saida. Yaani anapata ujasiri wapi wa kumgombeza Saida? Mathew, do you know like Saida tu akiongea kitu kimoja tu hivi mambo yako yanaharibika. Mtazamaji, zidi kufuatilia, zidi kusubscribe kama uko YouTube, na kama uko Facebook tafadhali zidi kulike na uzidi kufollow kazi yangu, na kama pia uko TikTok fanya hivyo hivyo. Na kupenda, na bila wewe kuweza kutazama video hii basi singekuwa hapa hata nikitengeneza nikuletee uweze kuitazama, na ningependa sana uzidi kusupport kazi yangu, na ikiwa kazi yangu imekubamba unaweza sema kazi safi kwenye comment section. Zidi kubaki salama popote ulipo. Je, swali ni hili, wadhania kwamba Celestine anapaswa kuondolewa kwa ile nyumba sababu amezidi, amevuka mipaka ama namna gani? Zidi kutoa maoni yako, usisahau kuzidi kulike this video.